Kama alivyokuwa akiisema Yanga kipindi yuko Simba, vilevile vibwanga na utani wa Manara vinaendelea akiwa katika klabu ya Yanga na sasa akielekeza mashambulizi yote upande wa Simba. Mwenyewe alishasema mpira sio ugomvi na kwake haiwezi kupita siku bila kuisema timu pinzani kwa sababu anaamini inakuza ushabiki na kuupenda mchezo wa timu hizi. Leo ameibuka na hii akijinadi kuwa Yanga ndiyo timu pekee ambayo imeajiri wafanyakazi wengi kuliko timu yoyote Tanzania, na ndiyo sababu wanafanya vizuri ndani na nje ya nchi kwa sasa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Manara ameandika, idadi ya watumishi katika management ya Yanga ni kubwa mara mbili ya idadi ya watumishi wa management nyingine zote za klabu zinazoshiriki ligi kuu Tanzania. Kiufupi, Yanga imetoa ajira kwa kila idara inayotakiwa katika kuendesha football, ikiwa ni wafanyakazi wa kutosha wenye mikataba sahihi. Ukiona mambo yanaenda, basi nyuma yake kuna hilo kundi ambalo ndio linasimamia kazi za day to day za taasisi kubwa zaidi ya kispoti nchini. Alama 8 juu zaidi ya msimamo wa ligi, nafasi ya pili kwenye msimamo wa kafu, bingwa mtetezi wa mataji yote nchini, na yale yote yanayofanyika nje ya pichi yanapaswa kuwe na management imara na iliyoshiba kama hii. Viva Yanga Africa, viva wananchi, viva champions. Asante kwa kutazama video hii, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uendelee kupata habari moto moto kutokea hapa East Africa TV.